Huu mkono jamani, yani sasa hivi siwezi hata kwenda haja bila kusaidiwa na mtu.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akapitia kwenye mtihani mgumu kwenye maisha na kupelekea kukata tamaa kabisa ya kuishi. Wengine huona kama pengine Mungu amewaadhibu kwa njia hiyo baada ya kupoteza sehemu ya miili yao. Lakini Voice of Women Africa kwa kushirikiana na serikali wamerudisha tabasamu tena kwa watu hao ambao walipitia kwenye changamoto ya kukatwa mikono yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukatili wa kijinsia, kwa kuwapa bure mikono saidizi itakayowawezesha kufanya shughuli mbalimbali na kurejesha furaha iliyopotea. Hapa tunakutana na mkurugenzi wa Voice of Women Africa, Veronica Kidemi, ambaye aliamua kuanzisha taasisi hiyo baada ya kupitia kwenye changamoto iliyogharimu maisha yake kwa kukatwa mkono wa kulia na mume wake mwaka 2020.